Yo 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 yo, wananiita Patrick Bayser, Bayser namba namba kama namba, ni ikisimama moja ikilala moja. E bwana, leo nataka ni share na nyie marafiki zangu, mniambie, mnisimulie. Kila mtu najua ana mtu ambaye alikuwa anachat naye kwenye simu, au kama sio alikuwaga basi hata sasa hivi anachat naye kwenye simu, ambaye hujisikii kula, hujisikii kufanya kazi. Unajua kuna ile moment mpaka ukiwa unafanya kazi unabana simu hapa afu unaongea naye. Naam babe, yeah, nipo napika, mama kanipa kazi hapa. Yule sasa nataka unitajie jina la mtu huyo. Aidha kama wewe ni ushapita hizo level, sasa hivi umeshakuwa ufanye tena hivyo vitu, basi niambie huyo mtu alikuwa anaitwa nani. Lakini wewe ambaye upo kwenye hizo level, nitajie jina la huyo mtu wako au baby wako anaitwa nani.
God have mercy upon us.
Alafu utakayepatia jina litafanana na jina la baby wangu mimi ambaye kwa ananifanya siwezi kufanya chochote. Yaani nikipewa kazi naona kama nacheleweshwa. Nikiwa yani ninachojisikia ni kuchat naye au kuongea naye kwenye simu. Ushawahi kuongea kwenye simu wewe na mtu karibia masaa 3? What the feeling, mpaka sikio linawaka moto. Eh? Basi nataka sasa leo kwenye comment section hapo mtu andika jina la mwanamke wako ambaye ulikuwa unachat naye kwa staili hiyo. Alafu mwisho wa siku atakayepatia jina itafanana na mwanamke wangu mimi na mDM, nikimDM anakuwa na zawadi yake ya vocha ya shilingi 5,000. Alafu tutajua nini cha kufanya. Kwa hiyo mwanaume, kwa wewe mwanamke ambaye jina litakuwa lina herufi iliyoanzia na A, na wewe pia una zawadi yako. Tukutane kwenye inbox kwa ajili ya comments. Ciao.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Allah, Allah.